I would like to greet you once more again in the name of Jesus.
Nataka nikusalimie tena kwa jina la Yesu Kristo.
We just want to go quickly to the Word of God
Tunataka tuende kwenye neno la Mungu chap chap
concerning the shofar, that trumpet.
kuhusiana na hii pembe iliyoimbwa,
We want to know so that when things are happening, you must have full understanding.
ili kwamba mambo yanapotokea basi uwe na uelewa.
Joshua 6 verse 4, 5, the Bible says,
Kitabu cha Joshua sura ile ya 6 mstari wa 4.
"And seven priests shall be before the ark
Na makuhani 7 watalibeba sanduku la agano,
with seven trumpets of ram's horns.
na wakipiga na matarumbeta.
And the seventh day you shall compass the city seven times.
Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7 zaidi,
And the priests shall blow with their trumpets.
na makuhani wataipuliza matarumbeta yao.
And it shall come to pass
Na itakuwa
that when they make a long blast with the ram's horns,
pale ambapo watu watapiga kelele nyingi,
when you hear the sound of the trumpet, all the people shall shout with a great shout,
tutakaposikia sauti ya matarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kubwa,
and the wall of the city shall fall down flat, and the people shall ascend every man straight before him."
na kuta za mji wa Yeriko zitadondoka chini, na watu wote watainuka na kuingia mji wa Yeriko.
I love the word of God.
Napenda neno la Mungu.
Because here we heard that it was a ram's what? Horn.
Hapa kwenye Biblia imeandikwa kwamba ilikuwa ni pembe,
That's why we say sometimes during our generation here
na ndio maana tunasema siku za kizazi chetu,
is different from the generation before us.
kizazi hiki ni tofauti na kizazi cha Biblia kilichopita.
Here we're in a generation of modernization.
Hapa tuko kwenye kizazi cha mambo ya kisasa,
When someone like me hear about a trumpet,
pale ambapo mtu kama mimi napuliza tarumbeta.
I will think of a brass thing, of a silver thing,
Ukifikiria tarumbeta unawaza ni kitu fulani hivi cha chuma kilichotengenezwa na chuma au bati.
made of iron or tin. But by that time when God was using his men and women of God,
Lakini kipindi kile cha Biblia Mungu alipokuwa anawatumia watumishi wake,
that's why we go on this verse. He said the trumpet was the horn of a ram.
hapo anasema kwamba ile tarumbeta ilikuwa ni pembe ya kondoo.
We get it, right?
Unaipata vizuri? Lakini
So that is what God used
hicho ndicho kitu ambacho Mungu alitumia kipindi cha Joshua
with Joshua to destroy the walls of Jericho.
kwa ajili ya kubomoa kuta za Yeriko.
And the Bible says our God is the same yesterday, today, and for.
Na Biblia inasema Mungu wetu sisi ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Okay. So our God is not limited.
It's not.
Limited.
Mungu wetu hazuiliwi.
That's why we hear that our God is omnipresent.
Na ndio maana Mungu yuko kila mahali.
He is omniscient.
Mungu anaweza kufanya chochote.
So here we know that we have heard that the trumpet was the horn.
Hapa kwenye Biblia, kwenye kitabu tulichosoma imeandikwa tarumbeta ni pembe.
If God have used Joshua to blow the trumpet
Kama Mungu alimtumia Joshua kupuliza pembe ya kondoo kwa ajili ya kubomoa kuta za Yeriko,
to destroy the walls of Jericho, why can't he use somebody today
kwa nini asimtumie mtu katika nyakati zetu kubomoa kuta za Yeriko
to destroy the walls of Jericho that are bounding somebody in the life?
ambazo zimekuzunguka kwenye maisha yako, laana za ukoo?
The generational curses, by the blowing of the horn.
Kwa kupuliza tarumbeta
You can do that. Hallelujah.
inawezekana kabisa.
So that's why we want to explain this to you.
Na ndio maana tunakuelezea kuhusiana na pembe hii.
And when we go back again, when God was with the children of Israel,
Tukirudi tena, Mungu alipokuwa na wana wa Israeli,
there was a festival of trumpets.
kulikuwa na sikukuu ya matarumbeta
When the children of Israel, they were gathered together,
ambapo wana wa Israeli wanapokusanyika pamoja, siku hiyo hawafanyi kazi,
on that day they won't work. They will be presenting themselves before the Lord.
watatokezea mbele za Mungu.
When they present themselves before the Lord,
Wanapotokezea mbele za Mungu sasa
the trumpets will be blown.
wanapuliza matarumbeta.
When they are being blown, they will bring sacrifice before the Lord.
Wakipuliza matarumbeta wataleta sadaka zao kwa Mungu.
Thanksgiving sacrifices, sin offering sacrifices.
Wanapotoa sadaka zao, sadaka za kila aina wanazitoa,
Then the trumpets will be blown for to prepare them for their atonement.
alafu wanapuliza na matarumbeta kwa ajili ya kuwaandaa wao kwa ajili ya hatua ya ibada.
Are we getting it?
Amen.
God, so what we say,
Tunaelewana? Kwa hiyo tunachosema sasa,
we are not seeing that if God is used that trumpet always,
Hatushangai kama Mungu alikuwa anatumia tarumbeta, sio tu kwenye wakati huu tuliosoma.
It's not only this occasion. We had used it on what with Joshua.
Tumeona kipindi cha Joshua
And then he made it one of his festivals.
na tumeona kwenye baadhi ya shughuli za Waisraeli
So that when people were praising him,
watu wanapomtukuza Mungu wao, wanapokuja mbele za Mungu
coming before him, they will be blowing of that trumpet.
wanaanza kupuliza matarumbeta.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We will get this on Leviticus 23 verse 24.
Kitabu cha Walawi sura 23 mstari wa 24.
That when the trumpets were blown, a festival of trumpets.
Hiyo hapo tutaikuta sikukuu ya matarumbeta.
When God was using delivering his people through the trumpets.
Mungu alipokuwa anawafungua na kuwaokoa watu kwa kutumia matarumbeta.
Numbers 29 verse 1 to 6.
Kitabu cha Hesabu sura 29 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
It is also explained about also this festival of trumpets.
Hiyo pia inaelezea sikukuu ya matarumbeta.
That when God was using it to present his power through the trumpet,
Hapo ndipo Mungu alikuwa anadhihirisha uweza wake kutumia matarumbeta.
when someone bring a sin offering,
Mtu anapoleta sadaka ya dhambi
the trumpet was going to be blown
ilikuwa inapulizwa tarumbeta
for the preparation of atonement,
kwa ajili ya kuandaliwa kwa utakaso,
for being forgiven, forgiveness of sins.
kwa ajili ya kusamehewa dhambi.
Are we together, Church of God?
Tuko pamoja kanisa.
And then Psalms 81 verse 3.
Kitabu cha Zaburi 81 mstari wa 3.
David also mentioned about this festival
Hapo pia inaelezea sikukuu ya matarumbeta, sikukuu ya matarumbeta.
of the trumpets. Psalms 81 verse 3.
Kitabu cha Zaburi sura ya 81 mstari wa 3.
So that's where we see God was presenting his power through the trumpet.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anaachia uwezo wake kupitia matarumbeta.
So even if it's being used today,
Na hata leo Mungu akifanya hivyo,
as long as it's used in the name of our God,
ili mradi tu itumike kwa jina la Yesu Kristo, sio kitu cha ubaya wala sio kitu cha uovu.
it's not an evil thing. As long as it is with the instructions of our God,
Ili mradi tu ni maagizo ya Mungu kwetu, ina uwezo pia wa kutumika hata leo.
it can be used. Hallelujah.
Amen.
Then also in Joel 2 verse 1,
Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa kwanza.
when Joel was prophesying,
Nabii Yoeli alipokuwa anatoa unabii,
he had been shown by God, saying that when the trumpet shall be blown,
alionyeshwa na Mungu kwamba pale tarumbeta zitakapopulizwa, pale tarumbeta zitakapopigwa,
when the trumpet be blown, it shall be a warning of the coming of the day of the Lord.
itakuwa ni onyo kwa ajili ya ujio wa yale yajayo.
So a trumpet is also shall be a warning of the coming of the Lord.
Kwa hiyo pia tarumbeta kwenye Biblia ni ishara ya onyo fulani ya mambo yanayokuja.
The coming of the day of the Lord
Ni onyo kwa ajili ya siku ya Bwana inayokuja.
shall be announced by the trumpet.
Siku ya Bwana itatangazwa kwa tarumbeta.
So don't be deceived by the devil.
Kwa hiyo usidanganywe na shetani.
He just wants you to lose focus so that you must not be aware of the second coming of our God.
Anataka upoteze mwelekeo ili kwamba usifahamu kinachoendelea. Ujio wa Yesu Kristo.
Because when I see the trumpet, I am now, it's a warning for me that is coming very soon.
Kwa sababu unapoona tarumbeta, hilo ni onyo kwangu kwamba Yesu anakuja siku chache zijazo, kwamba anakuja siku chache zijazo.
That is coming very soon. The blowing of the trumpet is a sign of my deliverance.
Kusikika kwa tarumbeta ni ishara ya ukombozi, ni ishara ya ukombozi, ni ishara ya ufungulivu, ni ishara ya kushindwa kwa shetani,
It's a sign of your deliverance. I say it's a sign of your breakthrough. It's a sign of the defeating of the devil. I said it's a sign of breaking down all the yokes of the devil.
ni ishara ya kuvunja vifungo vya shetani,
Because Jericho will not stand up against the blowing of the trumpet.
kwa sababu mipaka haitazuia sauti ya tarumbeta.
So don't be deceived by the devil.
Kwa hiyo usidanganywe na shetani, usidanganywe na shetani.
Don't be deceived by the devil. He is a liar.
Shetani ni mwongo,
As long as the power of the Lord, when the trumpet blows, there is victory.
ili mradi imetoka tu kwa Mungu. Tarumbeta itakaposikika kuna ushindi, kuna ushindi.
There is victory. Hallelujah.
Amen, amen.
There is a man also was instructed by God.
Kuna mtu pia kwenye Biblia aliagizwa na Mungu, aliambiwa nenda kwenye vita, aliambiwa nenda kwenye vita,
Go to war. Go to war. And fight against the Midianites.
nenda kapigane kinyume na Wamidiani, usitumie upanga.
God did not use the sword. God did not use the spears.
Mungu akutumia kisu.
He said, you shall blow the trumpets.
Alisema shika tarumbeta, puliza tarumbeta.
You shall blow the trumpets.
Alisema puliza tarumbeta,
And then confusion shall be the enemy's camps.
na akisema kupuliza tarumbeta kunatokea ushindi.
So even today, when the trumpet blows in your life, confusion in the demonic state center shall be there.
Ni kama leo sasa, kwamba leo tunapuliza tarumbeta, nguvu za giza zitashindwa kabisa,
There will be confusion.
In the satanic realms, in satanic realms, there will be confusion because of the blowing of the trumpet.
Nyikiwa ulimwengu wa kishetani, ulimwengu wa kishetani watachanganyikiwa kwa sababu ya sauti ya tarumbeta kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Haleluya.
Blowing of the trumpet.
Kupuliza kwa tarumbeta, kupulizwa kwa tarumbeta itakuweka huru, itakuweka huru.
Blowing of the trumpet. It shall set you free. Shall set you free. In the mighty name of Jesus.
Amen, amen.
So we are talking about, so don't be deceived by the devil.
Kwa hiyo usidanganywe na shetani.
Even Jesus, when he healed a blind man,
Hata Yesu alipomponya kipofu
he took soil and put in the eyes of a person.
alichukua udongo akauweka kwenye macho ya yule kipofu,
As long as the support of the Holy Spirit and God is behind that, when you believe, the Lord will work in your life.
ili mradi tu kuna msaada wa Roho Mtakatifu na Mungu yuko hapo. Kile unachoamini Mungu atakidhihirisha.
When you believe, the Lord will work in your life.
Chochote unachoamini Mungu atadhihirisha.
The blowing of the trumpet.
Kupulizwa kwa tarumbeta.
Even Zephaniah 1 verse 14.
Kitabu cha Sefania sura ya kwanza mstari wa 14.
The Lord tells Zephaniah, when the trumpet blows,
Mungu akamwambia Sefania, tarumbeta itakapopigwa
all the mountains shall tremble.
milima yote itatetemeka
Even all the strongholds shall be destroyed.
na ngome nzito zitatikisika kwa sababu ya kupulizwa kwa tarumbeta, kwa sababu ya sauti ya tarumbeta.
Because of the blowing of the trumpet. Because of the blowing of the trumpet. And every satanic principality, by the blow of the trumpet, shall trample down.
Kila nguvu za giza kwa sauti ya tarumbeta zitabomoka kabisa, zitabomoka kwa sauti ya tarumbeta.
Shall trample down. By the blowing of the trumpet. Satanic kingdom shall get into the confusion.
Kila ufalme wa giza, kila ufalme wa giza.
Glory be to God.
Hallelujah.
Glory be to God.
Glory be to God.
And also 1 Thessalonians chapter 15.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5.
Where we are going, where we are going, where we are going, the trumpet shall blow.
Na kule tunakokwenda, kule tunakokwenda, kule tunakokwenda, tarumbeta itapigwa, tarumbeta itapigwa,
The trumpet shall blow, so that the dead shall rise up.
tarumbeta itapigwa,
The dead will rise up from graves to meet with their Savior.
wafu watafufuka kumuonana na Mwokozi, kuonana na Mwokozi.
To meet with their Savior. You and me, when the trumpet blows, we shall be transformed to meet with Him, that we can go to our God, to the kingdom of God.
Mimi na wewe, tarumbeta inapopigwa tutabadilishwa kuonana na Yesu ili tuende kwa Mungu wetu, kwenye ufalme wa Mungu wetu.
So don't be deceived.
Kwa hiyo usidanganywe,
That there's no evilness in trumpet blowing.
hakuna baya, hakuna baya tarumbeta kwa sababu tarumbeta ikipigwa
Because when it is going to blow, the dead things shall rise up.
kila kilichokufa kitafufuka.
Today when the trumpet shall blow, all the dead things in your life, there will be resurrection.
Tarumbeta ikipigwa kila kilichokufa kwenye maisha yako kitafufuka, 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 kitafufuka.
There will be resurrection. There will be resurrection. There will be resurrection. By the blowing of the trumpet.
Tarumbeta ikipigwa, tarumbeta ikipigwa, kutakuwa na ufufuo.
I said by the blowing of the trumpet, there will be resurrection.
Go deeper, go deeper.
Hallelujah. And also the veil.
Yes, kuna pia naivela.
I think the rest of you have seen it again.
Kuna pia naivela. Mwe mnasoma Biblia.
Those who want the film of Jesus. Amen.
Mwe mnasoma Biblia. Kuna naivela pia.
I remember when
Amen. Tunakumbuka siku za Musa.
Moses spent 40 days and 40 nights
Musa alifunga na kuomba siku 40 alipokuwa jangwani,
when he was in the wilderness. When he came down from the mountain with the power of the God, people could not watch him face to face because he was very proud.
aliposhuka kutokea mlimani, pale nguvu zilipomshukia, watu walikuwa hawana uwezo wa kumwangalia usoni kwa sababu alikuwa na utukufu mwingi.
So he said to himself, it's better for you, Moses, when you are ministering to us, you must put on the veil because you will not be able to see, because your face is shining against us.
Kwa hiyo akamwambia Israeli kwamba, wakamwambia Musa akamwambia Musa, ni vizuri kwamba weka jifunge na ivela, kwa sababu hatuwezi kukuangalia usoni, kwa sababu uso wako una utukufu mwingi.
So God was speaking with Moses when he was putting the veil.
Mungu akamwambia Musa alipokuwa anampa hiyo naivela.
So don't be misled by the devil.
Kwa hiyo usidanganywe na shetani, soma Biblia.
Amen. So a veil is a sign of humbleness when you go before the Lord.
Kwa hiyo naivela ni ishara ya unyenyekevu,
Amen.
ni ishara ya unyenyekevu kwenye maisha yako, ni ishara ya unyenyekevu ile nguo naivela.
The sign of humbleness. When I go before the Lord, I must humble myself.
Unapokwenda mbele za Mungu, ni unapojinyenyekeza, ile ndio maana ile nguo naivela wanaojifunga waombaji.
That is the meaning of the veil. Amen.
Amen.
It
Shetani.
Nothing to do with the ritualists.
Haina chochote cha kufanya na mambo ya kishetani.
It is there to do with the work of God.
Iko pale kufanya kazi ya Mungu.
Because everyone, when you are called, you have got your own way of being of a calling.
Kwa sababu kila mtu anapoitwa, kwa sababu una namna yako ya kutumikia wito.
When Moses was called by God, God said to Moses, what is in your hands?
Musa alipoitwa na Mungu, Mungu akamwambia Musa, kitu gani kiko mikononi mwako?
He said, I have this a rod.
Musa alikuwa na fimbo mkononi.
The rod which he was using for looking after the sheep.
Musa alikuwa anatumia fimbo kuchungia kondoo.
Then take that rod to be his mantle.
Mungu akamwambia shika fimbo hiyo. Natumia fimbo hiyo.
To be his mantle.
Hii fimbo hiyo iwe na upako sasa.
He said, when you go before Pharaoh, you must use this rod.
Ukienda mbele ya Farao, tumia fimbo hii.
When he's too stubborn, just use this rod.
Farao anapokusumbua, tumia fimbo hii.
The rod which was used for sheep, God transformed it to be his power.
Fimbo aliyokuwa anachungia kondoo, Mungu ameigeuza kwa ajili ya kuitumia nguvu zake, ili unapokuwa na fimbo hiyo itakufanya maajabu mengi.
So that when with the rod, Moses performed many wonders. That is the same rod that was used to hit the rock, to provide water for the children of Israel.
Fimbo hiyo hiyo ilikokuwa inatumika kupiga miamba, ikatumika kuleta maji kwa Waisraeli
When they were at the Red Sea, that is the same rod that God told Moses, you must hit the sea.
walipokuwa bahari ya Shamu. Ni fimbo ile ile Mungu alimwambia Musa, piga kwa maji kwa fimbo hii, na bahari ya Shamu ikagawanyika na kukawa na njia, na njia ikatengenezwa.
Then the sea was separated. And then there was a way. The way was created. So God can use according to your own calling.
Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia sawa sawa na alivyokuita wewe.
You are given the instructions.
Fuata maagizo.
We don't have same calling.
Hatuna wito unaofanana.
Others, they use rods.
Wengine wanatumia fimbo,
Others, they may use the trumpets.
wengine wanatumia tarumbeta, wengine wanatumia vitambaa.
Others, they may use the handkerchiefs. Others, they may use whatever God instructed you.
Kila mtu anatumia cha kwake sawa sawa na wito wake.
Whatever that is instruction by God.
Kila mtu ameagizwa na Mungu wake.
As long as it is the instruction from God, it is not evil.
Musa aliagizwa na Mungu,
It is not evil.
sio kitu kibaya cha uovu.
And also Elijah, when he was about to be taken to heaven,
Elia pia Mungu akasema nitakuchukua kwenda mbinguni.
Elisha asked him, I want a double portion of your spirit.
Elisha akamuuliza, akasema nipe upako wako mara mbili.
And then he said, when you see me going up, you shall be granted.
Elia akamwambia ukiniona ninapoondoka utapokea upako huo.
Then the time comes when Elijah was taken up.
Siku ikaja, Elia akachukuliwa mbinguni.
Then when he looked up, a jacket fall down.
Elisha akaangalia juu na nguo ya Elia ikamdondokea Elisha.
That was the double portion.
Ile ilikuwa ni upako mara mbili, ukawa ni upako anaotumia.
It became his mantle. The same mantle which was used to separate the Jordan River.
Ndio hiyo nguo ya Elia ambayo Elisha alitumia kuigawanya mto Yordani.
The power of the Lord was in the mantle.
Nguvu ya Mungu ilikuwa kwenye nguo iliyomdondokea Elia. Amen, amen.
Hallelujah! Hallelujah!
Amen.
So God can use anything
Mungu anaweza kutumia chochote kwa ajili ya kukukomboa.
for your deliverance. Elisha took that mantle.
Elisha akachukua kile nguo, nguo ile ile,
With the same mantle, he opened the way.
akafungua njia.
Jordan River gives him away.
Mto Yordani ukagawanyika vipande viwili. Amen, amen.
Hallelujah. So when we are talking about the mantle, it is the anointing from God.
Tunachoongelea kuhusiana na hizi nguo za upako ni upako kutoka kwa Mungu.
So when someone comes in the name of the Lord, and for sure you must believe and trust in them that God has given them the power to perform.
Mtu anapokuja kwa jina la Bwana, lazima uwaamini watu hao kwamba Mungu amewapa nguvu kwa kutenda miujiza.
That's why Jesus said before he ascended back,
Na ndio maana Yesu alisema kabla hajaondoka, alisema wanaoniamini mimi watafanya makubwa kuliko niliyofanya mimi.
he said, those who believe in me, they will do more than what I did. So don't be deceived by the devil.
Usidanganywe na shetani, anaweza kufanya zaidi ya hayo.
You can do more than what Jesus did. Lazarus was 4 days in the grave.
Toa mtu ndani ya kaburi.
Are you doubting yourself? He said you do more than what I did.
Una mashaka? Je, una mashaka?
If Jesus raised Lazarus in 4 days,
Kama Mungu alimfufua Lazaro aliyekufa siku 4,
what can't you, when someone is 3 weeks dead? You must know that.
lazima uamini.
The Bible has already said,
Biblia inasema
when he was on the cross of Calvary, he said it is finished.
alipokuwa msalabani Kalvari, alisema imekwisha.
When he said it is finished, no one can say no.
Aliposema imekwisha, hakuna anayeweza kusema hapana.
Even the devil himself.
Hata shetani hawezi.
When he learned about it, then for sure it was finished.
Alipoingia mbinguni ilikuwa imekwisha.
So you must know that whatever is doing in your life, the devil, you must now say to
Lazima ujue chochote shetani anachofanya kwenye maisha yako, Lazima umwambie
No, it was already finished.
ilishasema imekwisha.
On the cross of Calvary was finished.
Pale msalabani ilikwisha.
Hallelujah. In the beginning, God created heavens and earth.
Haleluya! Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
His Spirit was moving around the world.
Roho alikuwa akitembea duniani kupitia neno lake.
Through this word, the world was created.
Dunia ikaumbwa kupitia neno hili.
Through this word, you were created.
Wewe unaweza kuumba kupitia neno hili.
Through this word, everything here on earth, everything here on earth was created.
Chochote kwenye maisha yako kilikuwa kimeumbwa.
So why don't you waste it?
Kwa nini unaogopa?
Then on chapter 1, verse 12,
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
the Bible then says, as many as they received him, who the word
Biblia inasema, na wote waliompokea, waliopokea neno, neno lililoumba kila kitu, aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu.
that had created everything, he gave them power to be called the children of God. So when I say you are a child of God, don't be intimidated, because your heavenly Father is always here for you.
Kwa hiyo tunaposema wewe ni mwana wa Mungu, usijisikie vibaya, kwa sababu wewe baba yako aliye yuko kwa ajili yako, anakulinda.
He will be defending for you. That's why Paul says, nothing shall separate me from the love of God.
Na ndio maana Paulo alisema hakuna kitakachonitenga mimi na upendo wa Mungu, iwe ni kifo, haiwezi kunitenga na Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu, kwa sababu pale msalabani Kalvari kila kitu kilikwisha, kila kitu kilikwisha.
Whether it's death, it will never separate us from the love of God. Because on the cross of Calvary, everything was finished. Everything was finished. Whatever that is troubling you, here is my advice today.
Chochote kinachokusumbua leo ni neno hili, sikiliza, nisikilize vizuri,
Listen to me very careful. Don't stay on that place today.
usiogope kuanzia leo.
All that was already finished.
Kila kitu kilikuwa kimekwisha.
You only need to take your faith up.
Unatakiwa tu kuinua imani yako kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya mafanikio, kwa ajili ya upenyo.
Go and correct your healing. Go and correct your prosperity. Go and correct your breakthrough. Go and correct everything you want.
Chochote unachotaka chukua,
Because he said, behold, I will go to my Father.
kwa sababu Yesu alisema naenda kwa Baba, nikiwa kwa Baba chochote mtakachoomba kwa jina langu kitatendewa.
When I go to my Father, whatever you shall ask in my name, it shall be granted to you. That's why he is sitting on the right hand of his Father.
Lakini akiwa mkono kuume wa Baba yake,
So that when you call to him, he will
ili ukienda kwake